Watumishi wawili tu wanahangaika huku na kule kutwa nzima. Wanajitahidi kutoa huduma kadiri ya uwezo wao na kadiri ya uchache wao, wanatoa huduma nzuri tu.
Ila shida ni uhaba wa hao watumishi wetu tulionao ni wachache, lakini wakitumika vizuri wanaweza wakatusaidia, au sio?
Uhaba wa watumishi.
Lakini si mnaona jitihada za serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan jinsi wanavyoboresha hospitali ya Tunduru,
Tunaiona.
au sio? Hii ni juhudi kubwa kwa sababu haya majengo ni fedha nyingi sana. Karibia bilioni 1 iko hapa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya hospitali. Wataalamu wataendelea kuletwa wa kutosha. Sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma tumekuja kukagua kazi zinazoendelea hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Tunduru. Ilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wananchi kwamba majengo yetu ni chakavu. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan amepata hiyo taarifa, amepata kilio chetu na leo ametuletea pesa nyingi. Zinajenga jengo lile la huduma ya kupokelea wagonjwa na majengo mengine ambayo yanajengwa. Lakini niwahakikishieni Mama Samia Suluhu Hassan moto aliouanzisha huu maana anaendelea nao. Kwanza anahakikisha maeneo ya kutolea huduma yawe mazuri, na ndio maana majengo haya, lakini ataleta watumishi, na nashukuru sana Tunduru, mnawapa ushirikiano mkubwa sana.
Lakini wamesema kuhusu upungufu wa watumishi ulioko hapa, na Mheshimiwa mbunge amesema kuna upungufu wa watumishi zaidi ya 100. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumepata watumishi 45 wapya katika ajira ile ambayo imetoka. Kwa hiyo ule upungufu ule unazidi kufanya nini? Kupungua. Lakini kama ulivyosema, cha muhimu ni nini? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipoingia aliamua kujipambanua na afya wa Tanzania. Sasa hivi vituo vya afya tumejenga vingi, na vile vituo vya afya vingi vilichukua watumishi kutoka kwenye baadhi ya hospitali tulizokuwa nazo na wengine tuliochukua mpaka kwenye dispensary. Lengo la serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba huduma ya matibabu isiwe tena kero, na wote tumeona huko, wote tumepita huko, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Majengo yaliyokuwepo hapa mengi yalikuwa yamechakaa, lakini mnaona sasa hivi mambo yanavyokwenda kwa kasi. Ndani ya miaka miwili tu ya uongozi wake kila kitu kinabadilika.
Kweli huduma za hapa zilikuwa zinatia huruma sana na majengo yalivyochakaa. Hata mfano mzuri ukiangalia kushoto kwako utaona haya majengo ni ya mwaka 2047. Hapo kuna upungufu wa wafanyakazi zaidi ya 100. Kwa ile huduma inayotolewa ile ni ndogo, haikidhi matakwa na mahitaji ya wananchi, ingawa wenyewe wanajitahidi sana wanaotoa hizi huduma, lakini kwa sababu wako wachache, kuchoka ni lazima.
Kusema kweli tulikuwa na shida hiyo ya majengo, lakini kubwa zaidi kama alivyosema mama mgonjwa pale, hilo la watumishi lizingatiwe.